Yes, habari za siku hii ya leo ikiwa ni Jumatano ya Oktoba 9 mwaka 2024. Nakutana tena hapa kwa ajili ya kupeana update mbalimbali ambazo zimejiri kwenye kurasa mbalimbali za magazeti, habari ambazo ni za ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Tupo hapa kwa ajili ya kujuzana kile ambacho kimejiri kwenye magazeti. Langu jina ni Hamza Saif, ungana nami mpaka mwisho. Nikianza na gazeti la Mwanahabari lenye ukurasa wa michezo limeandika Stars kuipeperusha bendera ya taifa Kongo kesho. Timu ya taifa ya Tanzania imeondoka jana kuelekea nchini DR Congo kwa ajili ya mechi ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika AFCON, michuano ya AFCON ambayo inatarajia kufanyika mwakani nchini Morocco, na Tanzania iko kundi J ikiwa na timu za DR Congo, Guinea na Ethiopia. Stars itacheza na DR Congo kesho kabla ya kucheza tena tarehe 15 jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na Stars iliondoka jana na ndege ya moja kwa moja waliopewa na Rais Samia Suluhu Hassan, huku wakiahidi kufanya vizuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Ngorongoro yampa Djibouti 7-0 CECAFA Under 20. Hiyo ni mechi ambayo ilichezwa hapo juzi na Valentino Mashaka akaweza kufunga bao zake 4 na magoli mengine wakigawana watu wengine. Huyu ni mshambuliaji kutoka klabu ya Simba Valentino Mashaka, mshambuliaji kinda kwelikweli, machachari huyu. Lakini habari nyingine nasema Ten Hag kikangoni. Mustakabali wa Erik Ten Hag kama kocha wa Manchester United utaamuliwa katika mkutano wa klabu siku ya Jumanne, huku msaidizi wake Ruud van Nistelrooy mwenye umri wa miaka 54 akipendekezwa kushikilia nafasi hiyo kwa muda iwapo mabadiliko hayo yatafanyika. Namna hiyo kocha wa Manchester United watu wanaona kama ana asilimia chache sana za kuweza kusalia katika klabu hiyo mara baada ya kutokuwa na misimu mizuri toka amefika. Lakini habari nyingine nasema Bayern Munich yampandisha hadhi Musiala. Bayern Munich wako tayari kumfanya mchezaji wa Ujerumani Jamal Musiala kuwa mchezaji wao anayelipwa kitita kikubwa pamoja na mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane kwa pauni 400,000 kwa wiki. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 hajadokeza kufanya mazungumzo na Real Madrid wala Manchester City, timu ambazo amekuwa akihusishwa nazo. Namna hiyo nzuri kwelikweli. Nikihamia gazeti la Wamachinga lenye habari kubwa nasema Stars dhidi ya DR Congo, mechi ya kisasi kesho, kama tulivyosoma hapo awali. Awesu asema niliumia kuacha marafiki KMC. Kiungo mshambuliaji wa timu ya Simba Awesu Awesu amesema matatizo yaliyotokea wakati wa usajili ni ya kawaida. Alisema pamoja na kasoro pia viongozi wa timu ya KMC kiukweli hawakutaka yeye aondoke. Alisema alikuwa na maisha mazuri ndani ya KMC na marafiki zake, hivyo suala la kuondoka kwake liliwapa wakati mgumu wanafamilia. Huku habari nyingine ikisema Ngorongoro Heroes yafufua matumaini. Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 Ngorongoro Heroes imefufua matumaini ya kufuzu fainali za AFCON kwa umri wao, huku timu hiyo ikiwa imefufua matumaini mara baada ya kuifunga Djibouti mabao 7-0 katika mchezo wa mashindano ya CECAFA wa kuwania kufuzu AFCON, huku Valentino Mashaka akiitia kamba mara 4. Lakini habari nyingine nasema Bwigane asema wana michezo tumieni muda kutangaza Bandari. Wana michezo wamepewa wasaa huo wa kutumia muda wao kutangaza Bandari kwa sababu wamekuwa ni kivutio kikubwa ama watu ambao wanaonekana zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri kutangaza Bandari. Lakini habari ya kiburudani yenyewe inasema Diamond achaguliwa tuzo za MTV Europe. Msanii maarufu wa muziki nchini Tanzania Diamond Platnumz anakuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kuchaguliwa kuwania tuzo za MTV Europe Music Awards maarufu kama MTV EMA. Diamond anachaguliwa ikiwa ni mihula mitano kwa vipengele sita tofauti, Best African Act mara 5, Best Worldwide Act mara moja katika mihula minne iliyopita. Msanii huyo amefanikiwa kushinda mihula miwili, tuzo tatu, muhula mmoja alishinda tuzo mbili. Tunaomba kura zenu ili katika muhula huu wa tano aweze kushinda tena. Watu wakiendelea kusisitizana namna gani Diamond anatakiwa apigiwe kura ili aweze kushinda, na anachuana na watu mbalimbali akiwemo Asake, Tyla, Ayra Starr na wengineo. Kwa hiyo watu wanahofu kweli kweli kwamba Tyla huenda tuzo kama hii pia akaja akaibeba. Lakini habari nyingine nasema Kilombero Festival kutimua vumbi Novemba. Mkuu wa wilaya ya Kilombero Dastan Kyobya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wanatarajia kuandaa tamasha kubwa. Tamasha hili linakwenda kugusa maisha ya wana Kilombero katika nyanja zote na litakuwa na faida kubwa na historia kwa wilaya hiyo. Tamasha linakuwa na matukio mengi ndani yake ambayo ni ya kielimu juu ya mambo mbalimbali, burudani na biashara, utalii, uchumi wetu, historia ya wilaya yetu, makabila ya asili na tamaduni zao. Namna hiyo kasome ukurasa wa nyuma gazeti la Wamachinga utapata kuhabarika kwa kina kwelikweli. Lakini gazeti la Majira lenye limeandika Taifa Stars wasema Wakongo hawataamini kesho Kinshasa, wahitaji kufuzu mapema AFCON 2025. Kama tulivyosema hapo awali, timu ya taifa imeshaelekea nchini Kongo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya DR Congo hapo kesho, ambapo wao watakuwa ugenini. Lakini habari nyingine nasema Mwinjuma asema nchi ipo tayari kuandaa AFCON 2028.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma anayefahamika kama Mwana FA amesema nchi ipo tayari kwa ajili ya kuandaa AFCON 2027 kutokana na mikakati mizito inayofanyika na kuboresha miundombinu. Mwinjuma aliyasema hayo alipofunga mashindano ya mpira wa miguu ya Nyamwija Super Cup kwa kushuhudia fainali kati ya Swaga FC dhidi ya Istanbul FC. Katika mchezo huo uliofanyika mwishoni mwa wiki hii kwenye viwanja vya shule ya msingi Hanana Sifu Kinondoni jijini Dar es Salaam, timu ya Swaga FC ilitoa ubingwa baada ya kushinda kwa mikwaju ya penalti kufuatia sare ya mabao 2-2. Namna hiyo pia Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo aliweza kutoa kauli hiyo pia kwamba nchi ipo tayari kuandaa AFCON 2027. Ikumbukwe AFCON 2027 nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, zitaungana kwa ajili ya kuwa mwenyeji wa mashindano hayo na kuwakaribisha nchi tofauti tofauti ambazo zitakuwa zimeshiriki katika michuano hiyo kutokea hapa bara la Afrika. Lakini gazeti la Habari Leo lenyewe linasema Ngorongoro ya zinduka kama tulivyosoma hapo awali. Hii ni mara baada ya kushinda ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya timu ya taifa ya Djibouti. Hii ni michuano ya under 20 ya CECAFA namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema magwiji watoa neno makundi Yanga Simba. Na magwiji wa timu za Simba na Yanga ambao walikuwa ni wachezaji wa zamani wa soka wa klabu hizo wamezitahadharisha timu hizo kwamba bwana, watu ambao mnakwenda kukutana nao msiwachukulie poa, jiandaeni vilivyo. Wanataka kujua ni kipi ambacho amekizungumza zaidi, basi nenda kasome gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma namna hiyo. Habari nyingine nasema timu ya taifa Taifa Stars yaifuata DRC. Namna hiyo ni kuelekea mchezo ambao utafanyika hapo kesho kuwania kufuzu michuano ya Afrika AFCON 2025 namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema BMT yaagiza Rukwa wamalize mgogoro. Ni migogoro gani ambayo inaendelea huko Rukwa? Basi kasome ukurasa wa 23 katika gazeti la Habari Leo upate kujua ni namna gani BMT, Baraza la Michezo Tanzania hili wakiwaagiza hawa Rukwa wamalize migogoro. Lakini gazeti la Uhuru lenyewe limeandika habari kubwa, Yanga Simba zapewa mchongo kimataifa. Baada ya Yanga na Simba kuwafahamu wapinzani wao katika hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa msimu huu, timu hizo kongwe nchini zimetakiwa kujipanga vyema kufanya vizuri kutinga hatua ya robo fainali. Draw ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League na kombe la shirikisho Afrika CAF Confederation Cup ilifanyika juzi jijini Cairo nchini Misri. Na katika ligi ya mabingwa Yanga imepangwa kundi A na timu za TP Mazembe kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Al Hilal ya Sudani na MC Alger ya Algeria, huku Simba inayoshiriki kombe la shirikisho nayo ikipangwa kundi A na baadhi ya timu kutokea nchini Tunisia na nyinginezo. Kusoma habari kwa kina kasome ukurasa wa 23 katika gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine nasema Taifa Stars yampa matumaini Morocco. Hemedi Morocco, kocha wa timu ya taifa ambaye ni kaimu kwa sasa amepewa matumaini na timu ya taifa ya Taifa Stars kwamba kazi inawezekana namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Sane anukia Newcastle. Huyu ni kiungo mshambuliaji wa timu ya Bayern Munich Leroy Sane akiinukia kuelekea Newcastle. Kasome kwa kina ujue ni kwa namna gani anahusishwa. Kumbuka ametoka ligi ya England pale pale katika timu ya Manchester City na akirejea basi atakuwa anarejea katika timu ya Newcastle. Lakini habari nyingine nasema hapatoshi ligi kuu wanawake, ni kipi kimejiri huko? Kasome ukurasa wa 22 gazeti hili la Uhuru ili uweze kujionea kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema White, Konsa, Mainoo waondolewa England. Wachezaji wa timu ya taifa ya England Morgan Gibbs White, Konsa pamoja na Kobbie Mainoo wameondolewa katika kikosi hicho kinachojiandaa kushiriki mechi za ligi ya mataifa Ulaya kwa mwezi huu. Ikumbukwe Kobbie Mainoo aliomba likizo, alituma barua katika FA ya England akiomba likizo ya kuweza kujiondoa katika timu ya taifa kutokana na kushiriki michezo mingi pasipo kupumzika, hivyo akihofia kupata majeraha ambayo anaweza kamweka nje akashindwa kutumikia klabu yake ya Manchester United namna hiyo. Lakini pia ikumbukwe sio Kobbie Mainoo pekee, ikumbukwe hata mshambuliaji wa timu ya taifa ya Hispania Williams pia aliomba mapumziko katika FA ya Hispania katika namna ya kuweza kupumzika ili kujiepusha na mwili kupokea fatigue ya kutosha kiasi kwamba akaja kupata majeraha. Langu jina ni Hamza Saifu, nikwambie uwe na wakati mwema kwelikweli. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kuwa wa kwanza kujipatia habari hizi kwa